Oh, kulikuwa na history ya huu actor anaitwa Gene Hackman. Unajua?
Yeah.
When I hack like Gene in The Unforgiven. Kwa movie yake ilikuwa inaitwa Unforgiven. So Gene alipatikana amededi, yeye na wife wake. And apart from yeye na wife wake, pia another thing that had happened was ilikuwa yeye, wife wake na dogi yao. So before tupange jao, acha tu shout out DJ X Knife X. Asante for the super chat, si ndio?
Yeah.
Yes, alafu yeah, pia tunabambika kuona mnakuwa ma members and yeah, it's a beautiful thing. So wacha to go back to history ya nani, Gene Hackman. So Gene Hackman na wife wake, Gene Hackman alikuwa 95, wife wake alikuwa 64 I think. So wamewachana around 31 years.
Yeah.
Alafu kulikuwa na dogi. All three walipatikana dead on Thursday, si ndio? So one of the theories are kulikuwa na a carbon monoxide leak. That's how dangerous carbon monoxide inakuwaga. Yes, try to imagine, like that was one of the theories nilikuwa na check. Sijui kama it's still there. Wacha ni search stories za Gene Hackman. Yes. So Gene Hackman, of course, kwa wasee hawamjui, ni pia ni ule msee alikuwa na Will Smith kwa Independence Day. Na kwa Independence Day. Yes. So alikuwa hapo and kunani Gene Hackman autopsy details shared ahead of press conference. So si wacha ni cheki. So Gene Hackman's daughter breaks silence on her reclusive father after his mysterious death. So yeye alidedi na wife wake alikuwa anaitwa Betsy Arakawa na pia dogi yao. So the first time when I heard this, I thought maybe Gene na wife walikuwa wameamua zile ujinga za tukufe pamoja.
Oh, zile za cause hata uki
Alafu the dem mwenyewe is like 30 years younger. I was like, yes, she's 32 years younger. She was 63. Mse alikuwa 95. So of course siku zake on earth zilikuwa limited. Yes. And
Maybe he didn't know that event. But oh, vile niliona hiyo story, like I thought until now I thought ni nini they decided to end it together. For me nikisikia ati they were together and then even the dog, for me nilikuwa nafikiria ati they swallowed poison.
Oh, yes. So sasa ndio nacheki hapa. An autopsy was performed and initial findings noted no external trauma to either individual. Si ndio? Santa Fe County Sheriff Adan Mendoza initially said that foul play was not suspected, although a search warrant affidavit has since ruled their deaths suspicious enough to require further investigation. Okay, umesikia hiyo? Alafu kasema kana despite earlier speculation, the document adds that there was no obvious sign of a gas leak. Obvious sign of a gas leak. So inaweza kuwa ni mtu ndiye alifanya hivyo. Hackman's daughter Elizabeth Jean had speculated that carbon monoxide poisoning may have been the cause. Okay, well, najua kuspeculate kuletea shida, unaweza enda kumearestiwa.
Huyu mwenye anashe cause
Because niko sure Gene Hackman was nini, ni yuko rich enough, so the estate has to be worth something.
Yeah.
Yes, but yeah, so Gene Hackman, man, alidedi hivyo at 95. Damn, that's a life. That's a life fully lived. Huu dem wa 63 ndo namwonea huruma tu, because 63 alafu Hollywood utapata amepiga tizi. Unajua pale unakuwaga disciplined. So unasikiaga the saying inakuwaga ni in Africa rich people are fat, in developed countries poor people ndio wako fat.
Yeah. Yeah. Yeah.
So huko unapataga watu pale kuna dietitian, kuna mtu wa kupigisha tizi, alafu unaenda hapo umededi at 63 looking like anaitwa nani, Angela Bassett.
Yeah.
And hiyo ni a whole different whatever. So yeah, Gene Hackman.
Yeah. Kuna pia udem mwenye alipass, of course,
Yeah, nilimcheki huyu die at 39.
39 alikuwa ni Michelle Trachtenberg, eh?
Used to be a child star, si ndio?
Used to be a child star.
Being a child star is dangerous.
She featured in Buffy the Vampire Slayer na Gossip Girl. Hizo ni most of her notable works, eh? But yeah, alcoholism. You get 39, alikuwa sha go through liver transplant.
Oh, alikuwa anakunywa alcohol, eh? Yeah, 'cause history ya child stars ni mbaya jo.
Yeah, she drank herself to death.
'Cause unakumbuka kuna story fulani tulibonga juu yake kwa Weekend Update, wasee watacheki.
Yeah.
Ni story za huyu mother fulani anaitwa Ruby Frank. Ruby Frank used to run Alikuwa na run a YouTube channel, si ndio? So kuna documentary yake ilikuwa on Hulu. So the documentary inaitwa Devil in the Family, and you can see how much fame affects kids. Like watu wamezaliwa around that fame, whatever, they don't end up well. So kulikuwa na like the son. So the son was really popular with girls, blah blah blah, but baadaye alikuwa na struggle sana. Jua hiyo fame haikuwagi poa. So like daughter huo mother saizi, kuzo mother anajua alienda pakifungwa kwa alikuwa na abuse watu ya daughter wake waga na run campaign hiyo against kids, yani nasema ni against family vlogging. Family vlogging, unajua shida ni that family vlogging thing has a lot of money, but how does it affect kids? Because don't forget, because even hapa Kenya unajua kuna kwa a lot of that family vlogging where mtoi anazaliwa akiwa mdogo hivi, and from day one there's a camera in front of them. So these kids, how are they supposed to grow? Cheki, like
Because if you nini, if you maybe you may introduce some situation and then you're demanding your kid to I'm trying to believe behind the scenes wanakuanga shouted at.
Yeah, si ndio nakwambia.
Because yeah, shouted at, they have to deliver nini, they have to deliver ndio hiyo kitu ingiane na hiyo script, because there's nothing ati watu amka every episode they're just, "Oh, I decided, we decided to go, we decided."
Ayo. They have to perform.
There's no time ati wanasemanga ati today we just chilled and we didn't talk to each other, everyone was doing their own shit, so we are fine. They're always doing something, endorsing something, eating somewhere, playing some sort of way, hanging out somewhere, doing shopping. It's all the same. And I mi angalia utoto tuko like the amount of rehearsing na nini, they're not kids anymore. So
And yeah, nimechekia hapa kuna msee amesema link Yaro and Uncut 4 walisema wanaanza kuuza lini? Jabez Mutai, enda kwa Gumroad. Kuna gumroad.com, yes. And tayari kuna link ya Rapcha the Scientist, Yaro and Uncut 4. Pole tujaanza kuipush, kwa tunataka kuanza kuipush at the same time na hii ingine ya Kenya. So Gumroad is especially good for kama uko in the diaspora. Enda tu kwa gumroad.com and then baki umesearch Rapcha, utaona stand up yake itatokea. Yeah, Run Uncut 4, and then uko na options hapo ya to whether buy the 1080p version or the 4K version or the nini and to support Dudomnari. So wacha niandikia watu hapa, watu wabaki wamecheki ni gumroad.com, alafu just search Rapcha and it's simple as that, Gumroad. Yeah. So utaenda hapo pia utapata ma stand up comedy za comedians from all over the world. So yes, nimeset hiyo jina gumroad.com, baki umesearch Rapcha the Scientist and you'll find it. And yeah, just support the dude of Nari, man. Like that was 4, saizi ashaanza kuwakia 5 and we are in Feb, si ndio?
Yeah, we're in Feb.
Alafu we really hope to do something next month, eh? So kesho tukiwa kwa road trip na nani, tukiwa kwa road trip na Ian, tutaenda tumetry kubook the venue. So kwa watu wajui, kesho tuko na road trip, naisha masai za Namanga. Kwa kaa uishi masai za Namanga na wewe ni mtu wa Iko Nini, tunaweza baki tumepatana tugoteane kidogo, si ndio?
Yeah.
Haya, tubaki tumecheck ni aje. So yeah, kesho tutakuwa hizo masides and yes, hoping to tutakuwa, I think the place tutakuwa tukistay ni Namanga River.
Place inaitwa?
Yes.
Namanga River Hotel, eh?
Yes. So that's the place we'll be staying in.
Yeah.
And yeah, so but tunajua sisi ni watu wa job, so ni kesho tu, Sunday tunarudi Nairobi.
Yeah.
Yeah, Sunday tunarudi Nairobi.